Na ujumbe huu nauliza swali, nauliza, is it strife or harmony? Strife or harmony? Unataka kung'eng'ana ama unataka kuwe na harmony? Ni nini, Auntie Jane? Ama unataka kuwe na kuhusiana ambako kuelewana ni kung'ang'ana ama ni maelewano? Ungetaka muelewane ama ungetaka mung'eng'ane? Huyo ni nani ninauliza? Kama mnataka kung'eng'ana na yeye ama unataka muelewane, ni Mungu. Is it strife or harmony? Ungetaka mung'eng'ane na Mungu ama ungetaka muelewane? Hiyo ndio swali ambao tutashughulikia siku ya leo. Na wakati ninaongea hii ujumbe, nilikuwa ninaona kuna kitu, kuna jambo moja tulikuwa tumekaribisha kwa hii church, na kitu moja nilisikia mara ya kwanza alitufungua mawazo yetu ni ya kwamba unaona vile kuko na mpangilio ya kwamba kuna kuanga na mwaka ambao uko na miezi 12, kuko na mwezi uko na siku 30 ama 31, kuko na wiki ambayo iko na siku 7. Huo sio mpango wa Mungu, sio Mungu aliweka hiyo taratibu. Mungu anawakiki na season, anawakiki hii wakati na hii ingine. Lakini bado nilikuwa ninasema mwenye alitengeneza hiyo kalenda ya kwamba kuna kuanga sasa tuko katika mwaka wa 2025, tumeenda miezi 12 na tuko na miezi na tuko na siku. Huyo ni Mungu tu aliyetumiwa na Mungu kuweka hiyo taratibu. Na kwa hivyo nikasema pia ninamshukuru kwa sababu alifanya kitu ambacho kinatusaidia. Na the reason ninamshukuru ni kwa sababu ni kana kwamba katika maisha unafikanga mahali una feel ni kama unataka kuanza tena. Na mara nyingi tunapotembea katika mwaka, especially kulingana na vile ule mwaka unakutendekea, kuna jinsi una feelingi ningetaka kuanza upya, ningetaka kuanza upya mwaka mwingine na nifanye mambo kitofauti ili nipate matokeo kwa njia tofauti. So wakati mwaka unaisha, kitu moja huwa tunatamani ni kuanza upya. Na kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu kila baada ya miezi 12 huwa tunapata hiyo nafasi ambako tunaweza kuanza mara nyingine. And then wakati mwaka unaisha, sijui kama kila mtu anafanyanga hivyo, lakini most of us huwa tunafanya kitu inaitwa evaluation. Evaluation ni kufanya nini? Ni kuangazia macho kule nyuma na unajiuliza maswali kadhaa. Unauliza, huo mwaka naweza kujihesabu mmoja wa wenye walifaulu, ama kama sikufaulu ni wapi nililemewa, ni nini ilishindikana katika huo mwaka. So every end of year kuna watu huwa na hiyo nafasi ya kuangalia vile huo mwaka umekuwa. Nao swali ambao nilikuwa nayo, kwa sababu tunakuanga na ule wakati, ni kana kwamba wakati tumefanya hiyo evaluation, tumekagua vile huo mwaka tuliutumia, ni kama tulifaulu ama hatukufaulu. Swali yenye nilikuwa ninajiuliza, mwaka ambao mwingine unaanzia, sisi who make it better ama bado tunajipata mwaka mwingine utakapoisha tutapata yale mambo ambayo tulianguka ule mwaka wenye tulifanya evaluation, bado ndio ambao tumefanya nini, tumeanguka. Na kwa hivyo nikasema ni kwa nini ya kwamba sasa nikifanya evaluation yangu this year, ni nini itafanya yale mambo Mungu, hakuna mwingine. Leo asubuhi nikikuja kwa gari nilikuwa nasikiza ujumbe, na yule mtu alikuwa anahubiri, alikuwa anasema kuna wakati mtoto huwa anafika wakati wa kuzaliwa, lakini nguvu ya kufanya huo mtoto azalike huwa inapeanwa na Mungu. Na mtu akiishiwa na nguvu, hata kama mtoto amekaa miezi 9 kwa tumbo na amefika wakati wa kuzaliwa, anaweza kukosa kuzalika. Kwa hivyo kile kinakusaidia ili uzae yale maono yako katika mawazo yako, zile resolution utafanya ya kuanza mwaka mpya, ile mipango utabadilisha, uanze ya kwamba huu mwaka utakuwa na utofauti. Hakuna mwingine atakaye kukuwezesha ila ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo nikauliza, kwa sababu lazima tutengeneze hali vile yeye mwenyewe ataweza kuingilia kati, basi awe ataweza kutusaidia. Na ndiposa nikauliza katika ujumbe ambao nimeleta siku ya leo, katikati yangu na Mungu, huu mwaka tutakapoingia, nitakuwa niking'ang'ana na yeye ama nitakuwa nikielewana na yeye? Hiyo ndio swali ninajiuliza. Na tutasoma maandiko ili sasa. So nataka tusome katika kitabu cha Isaya 50. The book of Isaiah 50. Mtaria, uko aje? Leo ndio unasoma Kiswahili. Hebu simama uchukue kipaza sauti. Nasoma Kiswahili. Mtaria language ya kwanza alijua kusoma ilikuwa Kikuyu. So leo atasoma Kiswahili. Nadhani ndio ilikuwa language ya pili kabla ajue Kiingereza. Utatusomea Isaya 50, hii kitabu ya Kiswahili iko na verses 11 na sio refu sana, na utazisoma zote vizuri kwa taratibu.
Isaya 50 kutoka mstari wa kwanza. Mwenyezi Mungu asema hivi: kama nimempa talaka mama yako Yerusalemu, hati ya talaka iko wapi? Au kama niliwauza utumwani, yuko wapi basi huyo niliyemuuzia? Kumbukeni mliuzwa utumwani kwa maovu yenu, mama yenu alifukuzwa kwa makosa yenu. Nilipokuja, kwa nini sikukuta mtu? Nilipoita, mbona hamkuitika? Je, mkono wangu ni mfupi nisiweze kuwaonekania? Je, sina nguvu ya kuwakomboa? Tazama, kwa kuikemea kidogo bahari haukukauka, na mito nikaifanya kuwa jangwa. Samaki wake wakafa na kunuka kwa kukosa maji. Mimi hulivika anga giza na kulivalisha vazi la kuomboleza. Mstari wa 4. Bwana Mungu amenipa ufasaha wa lugha, niwatie moyo wale waliochoka. Kila asubuhi hunipa hamu ya kusikiliza anayotaka kunifunza. Bwana Mungu amenifanya msikivu, nami sikuwa mkaidi wala kugeuka mbali na yeye. Mgongo wangu niliwaachia walionipiga, mashavu yangu waliozing'oa ndevu zangu, walioniaibisha na kunitemea mate. Sikujificha mbali nao. Bwana Mungu hunisaidia, kwa hiyo siwezi kufadhaika. Uso wangu nimeukaza kama jiwe, najua kwamba sitaaibishwa. Mtetezi wangu yuko karibu. Ni nini atakayepingana na mimi? Ni nani atakayepingana na mimi? Na aje tusimame mahakamani. Adui yangu ni nani?
Na ajitokeze mbele basi. Tazama, Bwana Mungu hunisaidia. Ni mimi awezaye kusema nini hatia? Maadui zangu wote watachakaa kama vazi, nondo watawatafuna. Nani kati yenu amchaye Mwenyezi Mungu? Nani anayetii maneno ya mtumishi wake? Kama yupo atembeaye gizani bila taa, amtumainie Mwenyezi Mungu na kumtegemea Mungu wake. Lakini nyinyi mnaowasha moto na kujifanyia silaha za mienge, tembeeni kwa mwanga wa moto huu. Miali ya moto mliowasha nyinyi wenyewe. Mtakachopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni hiki: ninyi mtalala chini na mateso makali.
Amen. Thank you so much. Ala, kama unajua kusoma Kiswahili hivyo. Umesoma vizuri sana. Thank you. Yeah, pigieni makofi. Thank you, thank you so much. Now, haya maneno yaliandikwa wakati wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa na wakapelekwa kuwa watumwa. Na hii hadithi tumesomewa imegawanywa mara tatu. Imegawanywa wakati sasa wana wa Israeli walikuwa katika utumwa. Alafu kutoka mstari wa 4 mpaka mstari wa 6 inaongea kuhusu msaada wao ambaye alikuwa Yesu Kristo. And then kutoka mstari wa 7 hadi wa 11 unaongea kuhusu wakikubali ule msaada wenye Mungu amewatumia ni lipi litakalo watendekea. Kwa hivyo tumetangulia na swali, na ni Mungu anauliza swali, kwa sababu anawauliza kama mama yenyu alifukuzwa ama alikuwa ni kama mke kwake, kama alifukuzwa, iko wapi cheti ya kwamba ya talaka yake, ya kwamba nilimfukuza tukaachana na yeye? Alafu anasema si ni maovu yenu ambayo yaliwafanya muende mkafanyike nini? Watumwa. And then it's like hata wakati walikuwa wanaondolewa waende wakafanyika utumwa, bado alikuwa anatamani kuwasaidia. Kwa hivyo anawauliza, kwa nini hamkutafuta msaada wangu? Na mimi ni yule mwenye nguvu ya kwamba nikikemea bahari kidogo tu inakauka. That means kukemea bahari hakuwa anatumia nguvu yake yote. So akawauliza, kwa nini hamkuwaza hata wakati mlikuwa mnabebwa kupelekwa katika utumwa, mkumbuke Mungu wenu ako na nguvu kiasi kigani? Alafu anawauliza, kwani sio mimi mwenye huvisha mavazi kule angani, ninayaweka yakae ni kama yanalia? Anawauliza, don't you consider ya kwamba I'm that powerful? And then in verse 4, Biblia inaongea sasa Yesu amekuja na anasema ya kwamba amepatiwa usemi ambao uko kama upanga ulionolewa. He is given words that are very sharp. Alafu anasema amekausha kisigino cha hapa panaitwa aje? Amekausha uso wake, hata kama atapatana na magumu aje, hatakubali kushindwa na yale magumu atapatana nayo. Anasema hata wakinikemea, wanitemee mate, wanidhihaki, bado nitaendelea kutekeleza wajibu wangu wa kutii Mungu wangu aliyenituma ili niwakomboe katika utumwa wenu. And then kile nataka tuangazie ni mahali tunauliza matokeo, kama sababu tumetumia msaada, sasa tumekuwa watumwa, na ni vizuri kujiuliza, kwa nini haurejei Mungu? Ni Mungu aliyekufukuza. Kama alikufukuza, iko wapi document ya kuonyesha ya kwamba alisema hakuhitaji, alisema wewe sio wa maana kwake? God didn't send us Pamoja nasi. So maandiko yanasema wenye hawatakubali ule msaada, this is what will happen of them. Maandiko yanasema wataanguka na watapata mateso mengi. They will suffer great torment. Watapata maadhiriwa mengi, watapata majuto mengi, watapata uchungu mwingi, watapata kilio kingi. Hawatafaulu kwa yale mambo watakuwa wanakusudia kufanya katika maisha yao. Hiyo ndio matokeo ya wenye watakataa kupokea ule msaada Mungu amepatiana. Lakini sitaki kuangazia huko kwa sababu hapa siamini kuna mtu ambaye ako hapa mahali hapa atakayekataa kupokea msaada tuliopatiwa na Mungu. Na msaada wa kwanza ni Mungu kukuweka hai ili uweze kukubalia msaada uliotumwa kwa Mungu wetu ukawa msaada kwako katika huu mwaka tunaoingia. Katika mstari wa 7 tunasikia ni kama hata sisi wenyewe tunajiaibikia. So huyu mwandishi anasema huu mwaka ama hii time round nimeamua sitajitegemea mimi. Anasema kwa sababu nitamtegemea Mwenyezi Mungu, ninajua sitaaibika. Na kuna mambo mengi ambayo hutuaibisha. Ulikuwa na mradi ulikuwa unataka utekelezeke, lakini huo mradi umeishia kwa aibu. Umekopa pesa kama vile nimewatolea ushuhuda, haukuwa unatarajia itaishia ikiwa aibu. Unashindwa kulipa, unaitishwa pesa za wenyewe hauna, unaongea uongo unaisha, unashindwa utaongea nini tena. But this man is saying, now that nimeamua sitategemea mipango yangu ya kimwanadamu, nitategemea ule msaada wenye Mungu alituma. Ninajua hatakubali niingie katika aibu. Na kwa hivyo nataka kusema nini? Katika njia ambayo unapitia, Mungu asipokusaidia, aibu inakungojea pale mbele. Mungu peke yake ndio amesema hatakubali mguu wako uteleze. Utakuwa ukisogea na uko karibu kuingia katika aibu, lakini atakuwa akikunyakua ili akusimamishe. Tumeibua na dada yetu akasema, ninarusharusha upande huu na huu mwingine, lakini Mungu huwa ananisimamisha. So who is going to enable you to walk tall? Ni nani atakusaidia? Ni Mwenyezi Mungu. Ukipanga jambo lenye unataka liafikiane kabla ya mwaka wa 2026 uishe, ni nani atafanya hilo jambo liwezekane, ili ya kwamba litakapokamilika utasema sina aibu, nilipanga nitajenga, nimejenga, nilipanga nitanunua hii, nimenunua, nilipanga nitasoma, nimesoma, nilipanga nitaanzisha familia, nimeanzisha, nilipanga nitagraduate, nimegraduate. Na kwa hivyo sina aibu, ninasherehekea ushindi wa Bwana sababu ametembea pamoja na mimi. Kwa hivyo nataka kusema nini? Mungu wetu hataki tuingie katika aibu, na ndiposa tukimtegemea atafunika aibu zetu. By the way, napenda mstari mwingine katika hii Isaia ambako maandiko huwa yanasema badala ya aibu Mungu atatufunika na utukufu maradufu. Wakati shetani amepanga huu mwaka utakuwa aibu, mipango yako itakuwa aibu, hata uamuzi wako utakuwa aibu. Mungu anasema badala ya hiyo aibu atakufunika na utukufu maradufu, sababu umeamua kumtegemea yeye, lakini sio kujitegemea. Praise the name of the Lord. Kitu ya pili yenye itakutendekea in verse 8 to 9, Biblia inasema mstari wa 8, Oh, nimetoroka huko. Mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, he who gives me justice is near. Who will dare to bring charges against me? Where are my accusers? Let them appeal. Let them appear. See, the sovereign Lord is on my side. Who will declare me guilty? All my enemies will be destroyed like old clothes that have been eaten by moths. Now, sasa hapa, number 2 thing, people's opinion will be powerless over you. People's opinion. Kwa sababu wakati tunaamua kubadilisha mambo, kuna maoni ya watu, na watu wa moja ni wewe mwenyewe. You are one person that anakuanga na opinion, na wakati mwingine hizo opinion zako ni za kurusha chini maisha yako. Lakini mwandishi anauliza sasa, mwenye ambaye alikuwa ananistaki ya kwamba nimefanya makosa ako wapi? Anasema nimeamua kutembea karibu na Mungu, na anasema wenye walikuwa wanastaki wakisema sifai, wakisema niko na makosa haya, wakisema mimi nimekosea hapa na pale, wako wapi? Wenye huwa wanafanya moyo wangu ukasikia kuhukumika, wako wapi? Wenye wananiambia hautaweza kutoka katika hiyo shimo, wenye wananikumbusha makosa yangu yenye nilifanya mwaka ulipokuwa unaanzia. Sasa nimetubu na nimekubali msaada wa Yesu. Sasa ni nani huyo anataka kuniita mtenda dhambi? Ni nani huyo anataka kuniita mtu wa makosa makosa? Ni nani huyo anataka kuniita mtu wa kulemewa lemewa? Ni nani huyo anataka kuniita mjinga? Akuje hapa tuonane na yeye. Kwa sababu gani? I am walking near God. And what has God done? He has cleared me off. Amenitakasa, amenisafisha, amesema mimi sio mshtakiwa mara tena. The Bible is saying those who are going to dare watakuwa destroyed kama nguo iliyoraruka, wataangamishwa na Mwenyezi Mungu. I like it when we choose to walk with God. Kuna deni nyingi huwa hatulipi. Kuna deni nyingi huwa hatulipi wakati tunatembea karibu na Mungu. Aliambia Abraham one time, mahali ninakutuma wenye watakuwa wakikuinukia, mimi ndio nitakuwa nikiwainukia. Mahali ninakutuma wenye watakusaidia wakuwe baraka kwako, mimi ndio nitakuwa baraka yao. What am I talking about? Hiyo ni deni sifai kuambiwa nilipe, ati ulinisaidia. Kama ulinisaidia, Mungu atakusaidia. Kama ulinifanyia jambo mzuri, tarajia Mungu. Kwa sababu watu wengine wanatuwekanga kama wafungwa. Akiniimbia wimbo, si ni mimi nilikusaidia? Haukuwa na kiatu nikakupatia, haukuwa na mguu, haukuwa unaweza hili jambo, nitakusaidia. Na the Bible is saying, because I'm obeying the Lord, if I do you good, enda ukalipwe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo the Bible is saying, God is not going to count us guilty. Na wale watu wanakuanga na opinion na maisha yetu, wakituwekea standard, hapa huwezi pita, hii jambo wewe hauwezi, hakuna mahali unaenda, wacha kutangaza hili na lile, hakuna mahali unaenda. Nilikuwa nasikiza ka ushuhuda nani Bishop Harrison alikuwa anatoa, na alisema kuna jamaa mmoja mwenye alikuwa anakuja kwa kanisa lake, lakini ikifika kusifu alikuwa anasifu kuliko kila mtu. Kila Mto. And then akashangaa, kwani huyu mtu ako na mpango gani? Ni wapi ananipeleka? Lakini alipofika karibu na mto, walipata nyumba imetengenezwa na makaratasi na wakaingia ndani. Walipoingia ndani, akamuuliza, hapa ndipo unaishi? Kasema ndio. Akamuuliza, na venye huwa una dance kule kanisani? Akamwambia, kwa sababu kuna kitu Mungu aliniambia, ile siku utaingia katika hii nyumba yangu, sitaendelea kukaa hapa, itakuwa siku ya mwisho. Akamketisha kwa mkebe, ndio ilikuwa kiti yake, akampigia kahawa ngoma, akamsafia kwa mkebe na akakunywa. Ndipo akamuuliza kama mchungaji wake, ungetaka nikuombee nini? Kama ni wewe ungesema nini? Atuombee utoke hapo. Hiyo haikuwa ombi. Alisema nataka uniombee mke. Bishop akasema hata kama ni hivyo basi nitaomba tu, sababu hiyo ni kazi yangu kuomba, lakini hapa si mahali naweza kusema mtu alete nini, alete mke. And he prayed na akatoka. And then after one week, alipokuwa amelala katika hiyo nyumba yake, akaota, akaambiwa na Mungu, ukiamka kuna area fulani ilikuwa na zile matope huwa zinashikana ndani ya mto. Akaambiwa uende uchimbe hapo na uchimbe kwa utaratibu, ndogathiĩ kũmomora, wacha kwenda kuchimba na upuzi, uende uchimbue na utaratibu. Na wakati alianza kuchimbua, alianza kuona material zenye zilikuwa zimefichwa pale, zilikuwa zimetumika na wazungu wakati walikuwa wako Kenya. Then zilikuwa very expensive materials. Alikuwa anasema the following day malori zilikuwa zimepanga laini kwake zikinunua hizo matofali. Alikuwa anasema ni matofali. Akawauza, alafu akamuuliza kitu kingine, ungetaka ni nini? Akasema ningetaka chopa, ningetaka hiyo ni story ingine, wacha niwache hiyo. Sasa huyu akasema malori zikaanza kukuja, akaziuzia material, akauza material. Bwana chifu akasikia kuhusu yule jamaa, vile mambo yake imekuwa sawa, akamuita, kaenda akampatia shamba ya eka 3 na ilikuwa imejengwa nyumba. And then akakuja kwa church, kaambia bishop, sasa nataka ukuje kwangu na sio pale nilikupeleka. Nataka ukuje peke yako, nataka ukuje na washirika wenzetu nikupeleke kwenye naishi. Sasa pastor ni kama alikuwa na aibu, lakini akasema mshirika ameniita, siwezi kataa. Sasa aibu hata ilikuwa kubeba washirika wengine, lakini bado akafanya nini? Akawabeba. What did they find? Walipata nyumba mzuri, iko na rumu several, wakatembezwa kwa shamba ya yule jamaa alikuwa anaishi wapi? Kwa kichaka. I am saying people's opinion will be X. They will not control you. Because hata wakati mwingine unaweza kuwa na maono na unataka yatimize, unashare na mtu anakupea opinion yake, unakosa kufuatilia maono yako. When God will work with you, kuna mambo mengine yatakutendekea kinyume na vile mwanadamu anakuwaza, kinyume na vile mwanadamu anakufikiria ama anavyokukuona. So I have said point number 2, people's opinion will not control you anymore if you walk near the Lord. Kitu ya mwisho yenye itatendeka kwako kama utakubali kutembea na Mwenyezi Mungu. Kitu ya mwisho ni ya kwamba God will rescue you from current situation. Mungu atakukomboa kutoka hali yako ya sasa hivi. Katika mstari wa 10, Biblia inasema hata kama unatembelea katikati ya giza, even if you are in total darkness, wakati ukiangalia huwezi ukaona hatua 5 mbele yako. Kuna wakati maisha inakuanga giza, haujui ni nini So what am I talking about? Nimeuliza swali moja. What are you going to choose? Wakati tunamaliza huu mwaka, are you choosing to bring God closer? Na wenye tumeokoka tunafikiriaga tuko sawa, lakini Mungu anapenda tuelewane kila siku. God wants us to be in agreement on daily basis. Asubuhi nikiamuka, nataka nijue mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu ni gani. Wakati ninafanya mipango ya huu mwaka ya kazi yangu, nataka nijue kama inalingana na mapenzi ya Mungu. Wakati ninapanga nitafanya 1, 2, 3, lazima nihusishe Mungu, na akiniambia wacha hili, nakubali kuacha. That is how it is to walk in harmony. Kukubali kuongozwa na Mungu, kukubali kusikia sauti ya Mungu inanong'oneza nini katika maisha yako. Na utakapokubali, mambo haya matatu yatakutendekea katika maisha yako. Nimesema jambo la kwanza, nimesema jambo la kwanza gani? Nimesema jambo moja ama jambo la kwanza ni ya kwamba, let me go through them ili tufunge huu mkutano. Nimekuambia mambo matatu na ninajua umesahau, but let me remind you before tufunge huu mkutano. Nimekuambia jambo la kwanza lenye litakutendekea ni ya kwamba hautaanguka katika aibu. You will not be disgraced. Mungu hataki uingie katika aibu. Nikakwambia jambo la pili, hutatawaliwa na maoni ya watu. Watakuwa na maoni mengi, na mara nyingi watu hawakuangi na maoni mema juu ya maisha yako. They see you as they see themselves. Kama wako chini, wanakuonaga ukiwa chini kama hao. Kama wameshindwa, wanakuonaga ukishindwa kama hao. Na kama hata wako juu, hawakuonagi ukiwapita, wanakuonaga hata kama utakuja sana, utakuja below them. That is the opinion of man. Hiyo ndio maoni ya mwanadamu. But if you walk with the Lord, yeye si wa kuheshimu wanadamu ya kwamba this is so and so, atafanya mapenzi yake juu ya maisha yako. Jambo la mwisho nikakwambia, Mungu atakukomboa katika hali yako ya sasa hivi, sio yenye itakuja. Because kuna wakati unafikiri, si nimekwambia historia inaongea kuhusu Waisraeli wakiwa katika utumwa. Hiyo ni mahali walikuwa wameathirika, wamefilisika, hawana chochote. Hivi wakati unaitiwa kibarua, hauna tafea ya kufika mahali umeitiwa kibarua. You are so down in life. Like God is saying, hapo chini penye unakanyangiwa na shida na tabu, I am able to come and rescue you and lift you from there. That is who our God is. Na kwa hivyo nataka tuseme, let us not strive with God this year. Wacheni tusistrive, wacheni tusiwekee Mungu mang'eng'ano, wacheni tu harmonize, wacheni tumwambie God, wewe ndio nataka uniongoze, nataka kusikia sauti yako, nataka kutenda mapenzi yako. Yale mambo unajua unafaa kutenda, wacha Mungu asikukumbushe, anza kuyatenda. Utakapokuwa ukitenda, ndio Mungu atakuongelesha. Tunajua tunafaa kuokoka, tunajua tunafaa kuwa kanisani, tunajua tunafaa kuwa watu wanaomba, tunajua tunafaa kuwa watu wanasoma neno. Wacha Mungu asikukumbushe yale mambo, anza kuyafanya. Hiyo ni njia moja ya kuharmonize, ya kuelewana na Mungu. Na mtakapoendelea kuelewana, ataendelea kujifunua katika maisha yako, akiboresha mambo yako.